Ujenzi wa
William Ruto's first stopover in Mount Kenya region in one of his many visits in the region was in Kirinyaga County, where he launched Kianjege, Mukangu, Ndimaini and Karatina Road, and another road that connects Kibiru to Kabonge. This is where he told off his critics.
Wale wengine watupatie nafasi tufanye kazi ya wananchi na waache maneno mingi. Mimi kazi hii ya Jubilee ikienda kombo, mtu wa kwanza wa kuulizwa ni mimi, kwa sababu mimi ndio nimechukua kiapo nisaidie Uhuru Kenyatta kufanya kazi. Hawa wengine hawajachukua kiapo ya mtu yoyote.
Leaders who accompanied him supported his 2022 presidential bid.
Tukikuita unaitika, na wewe ni rafiki wetu kila mmoja, unatujua hata kwa majina, wengine hawatujui.
Sisi katika mpango wa hapo mbele tutasimama nyuma ya naibu ya rais William Ruto.
The deputy president later visited Tharaka Nithi County, where he asked residents to boost farming. Ruto said the government was keen to boost production of coffee from the current 40,000 metric tons to 100,000 metric tons in the next 3 years.
Tumeweka mkataba na nchi ya China, watu karibu 1.3 billion. Sasa soko hiyo iko wazi ya ndengu, ya kahawa, ya makademia, ya avocado, ya chai. Na mimi nataka niwaulize nyinyi kama wakulima, hiyo soko tusipoteze. Tunataka kuzalisha kahawa kwa mfano kutoka 40,000 metric tons in the next 3 years, tunataka kuwa na kahawa 100,000 metric tons.
Ruto also launched Dia Technical Training College. Patrick Amimo, KTN News.